Bwana, moja kati ya nyimbo ambayo ina trend sana, inasumbua sana masikioni mwa watu ni Moyo. Lakini pia leo niko na Kazezengwa ambaye ni mmoja kati ya msanii mkubwa sana na ningependa azungumze mawili matatu humu ndani. Bwana, karibu.
Asante sana.
Na kwa nini uliimba Moyo na si vitu vinginevyo?
Moyo kwanza ni nyimbo ambayo ni dedication kwa watu ambao wanasalitiwa, wanaumizwa kwenye mapenzi, unaona.
Yes. Yes.
Ila idea niliipata ya Moyo baada ya mimi mwenyewe kuwa nimesalitiwa, unaona.
Yes.
Kwa hiyo ikanikuta nimepata idea nikaandika hiyo nyimbo ili iwe dedication kwa watu wengine ambao wanapitia changamoto kama nilizozipitia mimi.
Lakini pia je, tutegemee official video ni hiyo ambayo imetoka au kuna nyingine?
Official video hii ni visualizer ambayo nimeachia kwa sasa hivi.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kuna official, lakini baada ya official kuna nyimbo kibao ambazo zitakuja pamoja na filamu kibao ambazo zitakuja.
Okay. Naona yupo Bidada Shostizo hapa ambaye amefanya vizuri sana, ameperform vizuri, nimemuona kwenye ile video. Je, umeweza kukutana naye kivipi? Yaani mmejuana naye kivipi?
Huyu mwanadada mimi nimemsafirisha kutoka Dar es Salaam mpaka Mlimba Morogoro, na tumekuja kufanya hii wimbo.
Yes. Yes.
Kwa hiyo nisiwe mnafiki, nimemlipa hela nzuri tu. Nimemlipa hela nzuri kwa sababu hauwezi ukafanya na video vixen ambaye amenoga kama hivi afu ukafanya naye tu kwa bei che. Yeye mwenyewe anaweza akasema kwamba nimemlipa hela nzuri.
Habari yako wewe?
Salama.
Anacheka. Majina yako ni nani vile?
Kwa majina naitwa Angel
Yes.
Daniel. Nimeshiriki kwa nyimbo inayoitwa Moyo.
Je, ni nyimbo yako mara ya kwanza ku play hii video?
Ni nyimbo yangu ya mara ya kwanza.
Je, changamoto gani ambayo uliweza kukutana nayo kwa mara ya kwanza katika hii video?
Changamoto kama unavyojua, changamoto ni kubwa, ipo tu, lakini ni hivyo tu, unaelekezwa, unafanya.
Yes. Je, kuanzia leo ikitokea mtu anakuhitaji mwingine tofauti na Kazezengwa, je, utaweza kufanya naye kazi kwa muda huu au bado hujajipanga?
Taweza kufanya naye kazi,
Ila mtonyo tu, si ndio?
kikubwa pesa tu.
Bwana, wakazi wa Mlimba, Morogoro nzima, Tanzania pia ningependa tufuatilie na kuweza kubofya hiyo linki hapo chini ili kuweza kupata ile video ambayo tunaizungumzia humu ndani. Nadhani Kazezengwa ametambulisha hapo hiyo ngoma sana, ameisambaza sana lakini katika media tofauti, lakini pia ukibofya linki kwenda kutizama inakuwa ni vizuri zaidi. Majina yangu naitwa Jordan Agustino YD, lakini pia Kazezengwa, je, kuna fani nyingine tofauti na hii ya music?
Ya, mimi na nani way back kabisa nimeanza kuigiza.
Yeah. Yes.
Umeona, kwa sababu mimi feelings za kuigiza nimeanza 2012. Umeona, kwa hiyo nimeanza kuigiza nikiwa mdogo sana, na miaka kama 16 hivyo, ni primary huko. Umeona, kwa hiyo hiyo ndio fani ambayo imenikuza kwenye industry. Baadaye nikajikuta na feel kuanza kuimba pia. Umeona, kwa hiyo nikaanza kurekodi, lakini sikuweza kurelease nyimbo hapo way back. Lakini fani yangu ya kwanza ambayo ninayo ni uigizaji. Kwa hiyo mimi naweza nikasema mimi ni mwigizaji.
Okay. Je, kuna track nyingine hapo, new hit song unatarajia kuiachia au ni hii umestaki hapo au mipango yako ikoje? Settings zako zikoje?
Kuhusiana na track ziko nyingi sana.
Yes.
Yaani track ziko nyingi sana sana sana, kwa sababu naweza nikasema kwamba hivi soon nimetoa audio, nimetoa hii visualizer na kuja kutoa official, lakini pia kuna piano ambazo zitakuja, ama piano.
Yes.
Nitatoa piano and then nitatoa gospel music ambayo iko hot pia, muona nyimbo kali. Lakini vile vile kuna tamthilia ambazo nimeshaziandaa, wajiandae tu kuzipokea. Lakini nafanya karia mbalimbali ya muziki, unajua.
Sasa tukutambuaje ni msanii wa aina gani?
Mimi ni msanii, maana yake unavyozungumzia msanii haina ukomo, umeelewa?
Yes. Yeah.
Unaweza ukawa kwenye kuimba, unaweza ukawa kwenye kuigiza. Kwa hiyo mimi na play part zote. Kwa hiyo kwenye show za majukwaa ya kuimba naingia na wakusanya mpunga, lakini pia kwenye masuala ya industry ya film pia Nakusanya mpunga kama kawaida kwa sababu mimi ni producer lakini pia ni msanii. Yeah.
In short tuseme ni aina fulani ya mtu ambaye ni kiraka, anaziba huku na huku. Fresh mambo anaenda. Kumuita hivi anaenda kwenye movie anaenda. Eh bwana, tumtumie bila Shostizo hapa akiwa kama video vixen yuko vizuri sana. Mmeona kwenye hiyo video hapo kwa ajili ya kuweza kufanya kazi nyingine tena. Utamtafuta kwa namba zake za simu utaziandika hapo chini. Moja kwa moja kutoka studio hapa naitwa Yodan Agustino. Tumemaliza kihivi siku ya leo, lakini tegemea interview nyingine next time.
Yani kikubwa ni kwamba Tumemaliza.
Tumemaliza.
Basi.